Umetoka mahala patakatifu Makkatul Mukarram, lakini kifua udongo ulitoka mashariki, miguu ilitoka magharibi, na ndio maana unaona watu tuna aina ya rangi tofauti tofauti. Hali hii ni anwai min aturbati alladhi laqad sana Allahu hadha abdu Adam, namna ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyotengeneza kulingana na udongo. Lakini hivi vitu hivi kwamba tumbo udongo umetoka wapi wapi, ndio maana ukilala kichwa chako kinaangalia mashariki, miguu iende huku. Kwa nini tumbo lijae? Vyote ni namna Mwenyezi Mungu alivyochukua udongo wakati anamfinyanga Adamu. Alipomaliza kumfinyanga Adamu na Adamu akawa ni mwanadamu, akajiona yupweke. Mwenyezi Mungu akaona ipo haja ya mtu huyu kumpatia mwenza. Sasa Adamu alayhi salatu wasalam alipolalamika na kujiona yuko peke yake, riwaya zinasema Mwenyezi Mungu akamlaza. Usingizi aliolazwa Adamu sio usingizi wa kukoroma. Alilazwa usingizi wa kama anaona au amelala, mithili ya mtu anaota. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtoa Hawa kutoka kwenye ubavu wake wa kushoto. Sasa alipozinduka Adamu, amezinduka kutoka kwenye usingizi wake, anaona pembeni kuna mtu, na wakati analala Adamu alikuwa peke yake kibinadamu. Adamu alishtuka, kwa nini ameamka amekuta kuna mtu peke yake pembeni yake? Akamuuliza swali. Ndio maana nimesema mwanadamu tumeumbwa, lakini huyu alioa huyu bwana ameoa kioo. Kwa kioo kina utaratibu wake wa kukisafisha, wa kukitoa vumbi, ukikigonga kinapasuka. Kwa hiyo kioo inabidi ukae nacho kwa tahadhari. Adamu alipozinduka na akaona pembezoni kwake kuna mwanamke, alisema maneno haya. Alisema, man anti, wewe ulio pembezoni mwangu, wewe ni nani? Mwanamke huyu Hawa akasema, ana mir'atu. Akukurupuka na kusema mimi ana mar'at. Ana mir'atu, akasema mimi ni kioo. Adamu akashtuka, anta mir'at, wewe ni kioo.
Kabla ya Sheikh baada ya mlango wa nne, baada ya mlango wa nne, baada ya mlango wa nne atasimama babu wa bibi harusi, babu wa bibi harusi kumusia mjukuu wake kuwa
Adamu akamuuliza tena swali, wa ma khuliqti, kama wewe ni kioo umeumbwa kwa sababu gani? Hawa akamwambia, kumbe hujui sababu ya mimi kuumbiwa, ngoja nikujibu. Hawa akasema, litaskunu ilayya, ili wewe upate utulivu kwangu.
ilayya.
Wakati anafundisha shekhe, anafungisha ndoa, amefika sehemu akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kwamba katika dalili Allah alizoziumba za uwepo wake yeye Allah ni kukuumbia wewe mwanaume akapatikana mwanamke aliyotoka katika dhol'i ya Adam, kwenye ubavu wa Adamu.
Mawaddatan wa rahma.
Lakini lengo la Mungu kukiumba hiki kioo kikatoka kwenye ubavu wa Adamu ni nini? Litaskunu, ili wewe mwanaume upate utulivu kwa yule mwanamke. Lakini sivyo tu, wajala bainakum mawaddatan wa rahma, Mungu akajalia mapenzi na nini? Na huruma. Na ili ujue, leo watoto zetu wamefunga ndoa. Leo mmoja au baada ya siku mbili tatu akishuta ndani, naposema akishuta nafikiri tunaelewana eh? Akishuta mwingine anasema hivi, umeshuta eh? Nimeshuta, umeniponyoka. Mwingine anachekelea, alhamdulillah, safi bwana, yani anaona raha. Lakini ile mawadda wa rahma ikitoka, mmoja akishuta, umeanza ujinga bwana, umeanza ujinga huu. Kwa nini? Ameshuta. Kwa hiyo kama mapenzi yapo, chochote kinachofanyika pale kinaonekana ni kitu kizuri. Kama mapenzi hakuna, kikifanyika chochote inaonekana kama kero. Jifanyeni research tu. Ukiwa umeoa oa mzee, ukiwa chumbani ukikohoa tu utasikia huku sebuleni mama anaitika, Baba Juma una nini?
Wanaambia hapana, ilikuwa anakohoa. Sasa hivi nenda kakohoe uone. Kama mna miaka 10 20 ukikohoa, tutolee kelele basi, punguza sauti. Kwa sababu ile mawaddatu wa rahma imefanyaje?
Imeondoka.
Mwisho ni kuombe baba ulioa, Mungu akujalie akupe hekima katika kumuongoza mkeo. Mke anaongozwa kwa hekima. Usiwe mkali sana. Ukiwa mkali sana kuna matatizo. Nikupe matatizo ya ukali ndio nimalize. Siku moja bwana mmoja alikuwa mkali sana nyumbani kwake. Akifika mpaka mama anawaambia watoto, ehe, amekuja, ingieni, ingieni, ingieni ndani. Watoto wanakaa ndani wanajifungia. Siku moja yule bwana kwa ukali aliokuwa nao mpaka mke hana raha, akajisikia homa, akaenda hospitali. Daktari akamwambia, inawezekana wewe una UTI, naomba chukua kichupa hiki, kesho asubuhi weka haja ndogo, alafu njoo nacho hapo hospitali tuipime.